I am here telling Kenyans that this parliament through the committee is proposing an increment of prices on Mitumbas, Honorable Speaker.
Jambo na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, mbunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro sasa hivi yupo taabani baada ya kutoonekana kule kwenye bunge la kitaifa kushiriki kwenye upigaji kura wa Finance Bill ya mwaka huu wa 2026 2027. Kwani Ndindi Nyoro yuko wapi? Kiongozi ambaye alikuwa amesimama na wananchi, amekuwa akikashifu serikali ya Kenya Kwanza, mbona dakika ya mwisho wakati kura yake inahitajika hajaweza kuonekana? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu kuhusiana na kimya cha Ndindi Nyoro na mahali ambapo alipo sasa hivi, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Murang'a kwenye eneo bunge la Kiharu na Kenya kwa ujumla. Watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye amekuwa akisimama na wananchi, kiongozi ambaye ameonekana siku moja atakuja kuwakomboa wananchi ni mbunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Dakika za mwisho kabla ya kupigwa kwa finance bill ama wabunge kufanya kura pale kwenye bunge la kitaifa, Ndindi Nyoro alikuwa anafika kwenye bunge la kitaifa, alikuwa anachangia, alikuwa anapinga finance bill, na Wakenya wakajenga imani na yeye mpaka wakaamini ya kwamba kura ya Ndindi Nyoro itakuja kupigwa kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2026 2027. Lakini kwa mshangao wao, supporters wa Ndindi Nyoro na Wakenya ambao wamekuwa na imani na Ndindi Nyoro walikuja kushangaa dakika ya mwisho kugundua ya kwamba Ndindi Nyoro hakufika kwenye bunge la kitaifa hapo jana, ambapo ndio wabunge walikuwa wanapiga kura ili kukubali ama kupinga finance bill. Katika wale wabunge 40 ambao walikataa finance bill, jina la Ndindi Nyoro haliko pale. Pia vile vile kwenye upande wa waliokubali hiyo finance bill, jina lake haliko hapo. Mbona Ndindi Nyoro akawasaliti wananchi? Kwani Ndindi Nyoro bado anamfanyia William Samoei Ruto kazi? Kwa sababu hapo awali amekuwa akikashfu, amekuwa akikosoa, amekuwa akikatana na mambo mabaya ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na wananchi wakajua ya kwamba huyu Ndindi Nyoro sasa hayuko pamoja na William Samoei Ruto. Lakini sasa unaona baada ya yeye kutoshiriki kwenye upigaji kura wa finance bill ya mwaka huu wa 2026, anaonekana kuwa yeye ni msaliti, anaonekana kama ni mole, yeye bado yuko kwenye upande wa William Samoei Ruto, na ile imani ambayo alikuwa ameijenga na wananchi sasa inaendelea kudidimia. Kwani Ndindi Nyoro yuko wapi? Kulingana na ripoti ambazo tunazipata watazamaji wangu, kuna huyu mmoja ya viongozi kutoka kule Mlima Kenya, Wahome Thuku, mapema siku ya leo alikuwa amechapisha habari kuhusiana na kimya cha Ndindi Nyoro na alikuwa wapi wakati wabunge walikuwa wanapiga kura pale kwenye bunge la kitaifa. Aliandika kwenye ukurasa wake wa kijamii na kusema, "The MP for Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro left the country on Wednesday evening, but probably he should have voted online." So unaona siku ya Wednesday ndio Ndindi Nyoro aliweza kutoka hapa nchini Kenya. Hii ina maana ya kwamba hata kura zikipigwa yeye hakuwa hapa nchini Kenya. Tusije tukamlaumu tukidhani ya kwamba alikuwa tu kule manyumbani kwake amekimya ama ofisini kwake amekimya, lakini ripoti ambazo tunazipata ni kwamba yeye hata hakuwa hapa nchini Kenya, alijiondoa asije akashiriki kwenye hiyo finance bill. Na ripoti ambazo tunazipata jioni ya leo kutoka kwa NTV, wanaripoti ya kwamba Ndindi Nyoro amesema ya kwamba yeye amekuwa nje ya nchi. Kwa hivyo habari zimeweza kuthibitishwa kama tu vile ambavyo Wahome Thuku alikuwa amesema hapo awali ya kwamba Ndindi Nyoro alikuwa nje ya nchi, alisafiri siku ya Wednesday majioni, na ni hiyo hiyo siku watazamaji wangu ambako kulikuwa na mjadala, kulikuwa na wabunge kule kwenye bunge la kitaifa walikuwa wanaendelea kuichambua hiyo finance bill. NTV wamechapisha na kusema ya kwamba "I have been out of the country since Wednesday. The more reason I was not in parliament." Huo ni ujumbe kutoka kwa Ndindi Nyoro kulingana na NTV. Watazamaji wangu, nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na kimya ama kupotea kwa Ndindi Nyoro kutoshiriki kwenye upigaji kura wa e-finance bill ya mwaka wa 2027 ground. Na hapo awali tulikuwa tunaona ya kwamba kuna uwezekano mkubwa Ndindi Nyoro ataipinga hii finance bill, hataweza kuivote yes, lakini unaona sasa hivi amepotea kweli. Ndindi Nyoro ni kiongozi wa kuaminika, kwa sababu wakati wananchi wanamwamini, wanamtarajia na wananchi wanataka usaidizi wake, unaona amepotea. Utaona baada ya hiki kipindi atajitokeza tena aanze kusema kwamba finance bill ni mbaya, lakini mbona yeye hakuweza kuvote? Wewe mtazamaji wangu, sijui kama imani yako kwa Ndindi Nyoro itasalia kuwa vile vile ama unaona ya kwamba huyu Ndindi Nyoro bado anaendelea kumfanyia William Samoei Ruto kazi, kwa sababu kulingana na vile ambavyo ground inasema sasa hivi ni kwamba Ndindi Nyoro bado anamfanyia William Samoei Ruto kazi, huku akionekana kuendelea kuikejeli na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Hebu sikiza baadhi ya maoni ya wananchi kutoka pale ground wakizungumzia kuhusiana na kimya cha Ndindi Nyoro na kupotea kwake pale kwenye bunge la kitaifa ili asije akashiriki kwenye upigaji kura wa hiyo finance bill, kuikubali ama kuikataa. Kabla sijakupeleka pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Kiongozi wetu wa nyumbani ambaye ni Ndindi Nyoro alikuwa anafunza watu lakini anazushia kwenda haya mariada absent. Na nyinyi mnakumbuka wakati tulikuwa tunauliwa Gen Z, tulikuwa kwa street, Mheshimiwa Ndindi Nyoro alizushia. Mkakumbuka wakati wa impeachment akafanya the same mistake again. So ni kumaanisha kuna viongozi ambao tumetuma bunge, kazi yao ni kuraba William Samoei Ruto na wanamuogopa, hata waogope wenye wamewajiri hapo. Na Mr. Speaker, mimi nikisema Ndindi Nyoro, mimi nimetoka Murang'a County. Kila mtu hapa anakumbuka Mheshimiwa Peter Kenneth alienda juu vizuri sana, alikuwa the best member of parliament in the whole country. Tukasema after maybe Uhuru Kenyatta atakuwa president. Mnakumbuka hapa Mheshimiwa Ndindi, kila mtu hapa alikuwa na msifu akisema yeye ni presidential material. Lakini hebu jiulize, ni presidential material gani ambaye matter of national interest anazushia? Hata niko na shida naye kama mbunge wangu, kwa sababu mimi nilimpresent na majority of Kiharus wanasema finance bill of 2026-27 no. So Mr. Speaker, naona kuna watu wengine hapa wanaogopa William Samoei Ruto, na 2027 mjipange sana. Watu wa Murang'a, sisi tuko na kura Mr. Speaker. Ukitoa Kiambu County, we are number 2 in the whole of Mount Kenya region. Lakini Mheshimiwa Ndindi ameenda chini zaidi. Hadi mheshimiwa kama Senator Methu ambaye alitolewa kwa siasa amemkuja na amempita.
Information kidogo.
Speaker, si ameshaongea, ape mwenzake.
Vibaya sana. Yes, ni kweli. Ni mzuri sana kukaa kuwa na information mzuri. Amedanganya kidogo. Apart from Kiambu, ni Meru County.
Maji kama vile ambavyo umeweza kujionea, kwa kweli wananchi wamekasirika, wanaona ya kwamba huyu Ndindi Nyoro amekuwa tu akisimama na wao, lakini ikifika ni wakati ambapo wananchi wanamhitaji zaidi, yeye anapotea mpaka hata anatoka nje ya nchi. Ni jambo ambalo limeanza kuwafanya supporters wake na Wakenya kwa jumla wajiulize maswali mengi kuhusiana na huyu Ndindi Nyoro. Je, yuko na wananchi ama bado anamfanyia William Samoei Ruto kazi? Wewe mtazamaji wangu, sijui kuna yapi ya kusema ama ya kuchangia kuhusiana na huu mswada wa fedha ambao tayari umeweza kupitishwa. Wabunge 122 waliweza kuvote yes, wabunge 40 wakakataa, na jumla ya wabunge ambao walishiriki kwenye upigaji kura walikuwa ni wabunge 162 na wale ambao hawakushiriki walikuwa ni 187. So unaona idadi kubwa haikuweza kufika wala kupiga kura kwenye hii finance bill ya mwaka huu 2024, mwaka wa 2025, mwaka wa 2026, 2027. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, vile ambavyo unaona Ndindi Nyoro amewasaliti wananchi wakati walikuwa wanamhitaji zaidi, yeye akapotea na hata hakuweza kushiriki kwenye upigaji kura wa e-finance bill na 26. Niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.